Njia mojawapo ya kuimarisha utalii katika ukanda wa pwani, washikadau katika sekta hii muhimu wamekutana hivi leo katika mji wa Malindi katika kaunti ya Kilifi ili kujadili mikakati itakayohakikisha ukuaji na uimarikaji. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Quinto Wafula akiwahusisha wadau hao kuhusu mikakati hiyo, ikizingatiwa kuwa pwani ya Kenya imekuwa kitovu cha utalii nchini. Quinto Wafula, kwako mpira.
Nama shukran sufufu Paul Kirobi na kujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kilifi, eneo hili la Malindi, na hapo ambapo umemalizia kwamba eneo la pwani ni kitovu cha utalii sana, na hivi sasa wadau wamekutana hii leo ili kuweza kujua ni vipi ambavyo wataweza kuboresha na vile vile kuja na mbinu za kuboresha kuongeza idadi ya watalii ambao wanafika hapa nchini Kenya. Naanza kwa kumhusisha mmojawapo wadau hapa. Thank you so much. You can just start by introducing yourself, your name. I'll just hold this for you.
My name is Margaret Kafeero, and I am head of public diplomacy at the Ministry of Foreign Affairs in Kampala, representing the Permanent Secretary, Ministry of Foreign Affairs, Kampala.
Just tell us just a brief overview about the today's event, you partnering with Kenyan Tourism.
Yes, the theme of today's event, what we are doing today is we're having a media launch for an event that will take place in October. We've had an annual event, the Uganda-Kenya Coast Tourism Conference, every year. And this is a conference that recognizes the complementarity of Uganda and Kenya. We are both countries that seek tourists, but we have different attractions. And we think that by coming together and leveraging what we both boast to tourists, we shall be able to uplift both economies. Kenya has the coast, Uganda doesn't have. Uganda has the hinterland, has the gorillas, has the tropical forests and the flora and fauna. And we think that it is possible to sell East Africa rather than just sell Uganda. This year, we are recognizing the youth demographic dividend by having a theme of youth, technology and innovation in tourism. For us, this is important because you can no longer ignore the growing population of young people and their contribution to the economy. They're finding important ways to do this. They are finding they can use with just a phone. They can create content, which content travels far. It brings in money for them. And we want to show that we are including them in this. They are not excluded. They are part of this. In fact, they are the future.
Thank you so much. Leo inaweza kumhusisha mdau mwingine kutoka hapa nchini Kenya. Utatumia lugha yote ya Kiswahili au Kiingereza, uanze tu kwa jina, wewe ni nani hapa?
My name is Dr. Sami Kwae. I am the Executive Officer of the Kenya Association of Hotel Keepers and Caterers, in charge of the Coast Region. And therefore, this morning we are converged here in Malindi for the media launch of our annual conference and event that we have been doing in partnership with Uganda to try and promote tourism amongst our two destinations with a very unique and very timely theme this year, where we're looking at how to leverage the young people innovation technology. And because we have a lot of innovations that have actually been driving tourism, we have seen how technology has been able to revolutionize tourism in our country, and therefore we want to be able to see how we can actually bring the young people this innovation, this technology, so that we can actually spur and take our tourism forward.
Labda tueleze tu idadi imekuwa vipi ya watalii siku za hivi majuzi na mnatarajia nini? Mnatarajia idadi?
Tumeona idadi ya watalii ikiendelea kuongezeka ukilinganisha na miaka ambayo imepita tangu virusi vya COVID. Naweza kusema kwamba mwaka jana tuliweza kufikia kilele kipya cha watalii, na takwimu ambazo KTB imeweza kutoa sasa tunatazamia kwamba tuna kampeni ya kuweza kufikia ile idadi ya wageni na milioni 5 kufikia mwaka 2026, na hivyo tunatazamia kwamba kongamano kama hili na mikakati kama hii ambayo tunaweka itatusaidia sana kuweza kuongeza idadi ya watalii ni vijana na young people.
Asante sana. Sekunde za kuhesabu. Thank you so much. You'll just start by introducing yourself and telling us who you are. I'll hold this for you. I'll hold this for you.
Okay, my name is Dorcas Rukundo Twesigomwe. I come from Uganda. I am here representing Uganda Wildlife Authority, the Executive Director of Uganda Wildlife Authority. Uganda Wildlife Authority is the manager institution that is mandated to manage all the wildlife in Uganda, inside and outside the national parks. And we want to invite all Kenyans to visit Uganda. But the purpose of this This event today is that we are launching a conference that is going to be hosted by Malindi. Malindi this year is hosting the tourism conference, and the theme for the conference is youth and technology for inclusive tourism. We realized we need to engage the youth, and I want to invite all the youth, both from Uganda and Kenya, to come and embrace this conference. Come and participate in big numbers. You come and enjoy the sand and the beaches in Malindi.
Thank you so much.
Come and attend the conference.
Thank you.
Thank you.
Asante sana. Mwenzake Paul Kirobi. Taswira jinsi ambavyo unaona hapo kwenye kiwambo chako mtazamaji, ni kwamba ni mandhari ya kupendeza sana katika eneo hili la Malindi, ambako tuseme pwani bado inasalia kwa kitovu cha utalii, hasa wito ukitolewa kwa vijana kuweza kujitokeza na kwa mstari wa mbele, na vile vile jinsi ya kuhusisha vile vile mitandao ya kijamii na vile vile teknolojia katika kukuza sekta hii muhimu sana katika taifa hili la Kenya. Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, eneo la Malindi, mimi ni Quinto Wafula, kwako studio.
Naam, asante sana Quinto Wafula ukiwa maeneo ya Malindi kwa kusemezana na baadhi ya watalii.